Kwa majina naitwa MZEE MACHUNGWA. Mimi naongea kuhusu vile hali inaendelea nchi yetu, ambapo mandugu wetu wawili walikuwa wanatuambia kutoka last year ya kwamba kufikia tarehe 25 hii mwezi vitu itakuwa imeteremka. Tukienda kuangalia katika upande wa supermarket, nimekuwa huko hivi majuzi kwenda kuangalia vile vitu inauziwa Wakenya, nimepata ya kwamba hakuna kitu imebadilika, bado vitu iko bei kali na mwananchi bado anaendelea kulia, na tunashangaa ya kwamba mnatuambia ya kwamba iko serikali inaangalia vitu, inaangalia mafuta ya taa, inaangalia kila kitu, ambapo hiyo vitu iko bei kali, na wanatuambia unga imeteremuka, imekuja 120. Unga bado haijateremuka. Mahali unga ilikuwa iko hapo. Kama iliteremuka, iliteremuka shilingi kidogo sana, lakini bado mi naona Wakenya wako na mzigo kubwa. Mimi nashangaa sana huyu CS wa agriculture anaitwa Bwana Mithika Linturi. Wewe ndio ulikuwa unadanganya Wakenya ya kwamba eti vitu kufikia tarehe 25 kabla tujafika Christmas vitu imekuwa imeteremka. Kumbe ni uongo. Mnapenda kudanganya Wakenya bwana. Vitu bado ndugu yangu iko bei kali. Wananchi wale mumeenda mumefanya shopping kwa supermarket, mumeona vitu iko bei kali. Kwa hivyo hawa ndugu wetu wanaendelea kudanganya sisi ati vitu imeteremka, vitu imeteremka, vitu imeteremka, bado vitu imechateremka. Eh? Na tukiangalia vizuri sana kuna magodown hapa nchini Kenya, hapa Australia, wanajisiagia maunga, wanapaki kwa mifuko, wanaendelea kuuzia Wakenya. Na hiyo unga ukiangalia haijapigwa raba stamp ya nini ya Kenya Bureau of Standard. Eh? Sasa mahindi ikienda itoke nje, mahindi mbaya ikuje siagwe, eh? Na serikali iko, eh? Nyinyi mnajiita watu wa serikali, mko wapi bwana? Eh? Eh? Ule CS wa trade, ule CS wa viwandani, sijui anaitwa namna gani bwana. Hii ni maneno gani inatendeka hapa Kenya pa, hata mpaka kuna mikate inatengenezwa feki. Kuna keki zinatengenezwa feki. Eh? Na mnahitaji na hawa Wakenya mtawahitaji siku nyingine bwana. Hii vitu iende itengenezwe ikuje kwa kuua Wakenya wetu bwana. Eh? Wakenya tunaelekea wapi bwana my friend? Eh? Ikiwa unga inatengenezwa kwa hapa, unga inasiagwa hapa Australia, inapakiwa kwa mifuko. Eh? Inaenda kuuziwa Wakenya. Wakenya na nyinyi mnanunua. Hamuwezi kuangalia hii unga iko na chapa. Eh? Hizi kampuni kubwa kubwa kama Pembe, kama Ndovu, kama Kitui nini Fromil, hizo zote ziko na chapa. Lakini kuna unga imetengenezwa imewekwa kwa vioski inauziwa Wakenya. Hiyo unga ni mbaya. Hiyo mahindi hatujui mahali inatoka bwana. Eh? Na mnatuambia nchi yetu iko sawa. Nchi yetu hatuko sawa. Kama vitu imeanza kutengenezwa pandia, mikate imeanza kutengenezwa hapa Australia, eh? Kutoka kwa magodown ya watu fulani, mikate imeanza kutengenezwa feki, eh? Wanauziwa Wakenya, eh? Wakenya na nyinyi mnanunua, eh? Si watoto mtaanza kuhara, watoto wetu wataanza kuhara hapa nini bwana siasa wa agriculture bwana, eh? Na nimeangalia na nimeshangaa sana, nimeona kutoka huko nyumbani watu wanaendelea kung'oa majani chai wakipanda miti. Sasa wakiendelea kupanda miti, sasa sijui ni kumaanisha kwa economy yetu haiko stable. Na ilhali mnasimama kwa mikutano, mnaanza kudanganya Wakenya, mume nini mume economy yetu iko stable. Hapana. Wakenya mimi nawaambia hapana. Wakenya mimi nawaambia hapana. Economy yetu haiko stable. Iko shida bwana, iko shida. Eh? Kama iko shida wacha tuseme bwana. Eh? Hamuwezi kuachilia watu binafsi wanakuja kutengeneza mikate feki, wanakuja kutengeneza keki feki, kuna maunga inasiagwa hapa Kenya feki, eh? Badala msimame mkuje mwambie Wakenya hii vitu iko namna hii namna hii namna hii namna hii, mnanyamaza tu. Mnataka sasa sisi tuanze kuongea. Sasa tutaongea. Eh? Sasa tutaongea. Hatutanyamaza vile mnafikiria. Tutaendelea kuongea na tutaendelea kustumu hii serikali. Asanteni sana. Ng'aingo kebekere kechake gokwana. Keira form.